Minja Kilimo tunasema nane shambani. Kilimo ni ajira. Tunatoa elimu, ushauri, makala na mafunzo kwa vitendo.
Habari yako mkulima, mdau na mfuatiliaji wa channel yetu ya Minja Kilimo. Karibu Minja Kilimo, karibu darasani. Leo kama kawaida yetu, kila siku tunakuletea maarifa tofauti tofauti, mada tofauti tofauti. Sasa leo tumekuletea mada nzuri ambayo tunaamini itakuwa msaada sana kwako wewe ambaye unahitaji kufanya kilimo na hasa kilimo cha nyanya. Mada yetu ya leo inahusu matumizi sahihi ya viuatilifu kipindi cha masika. Matumizi sahihi ya viuatilifu kipindi cha masika. Ni ukweli usiopingika kwamba nyanya ni moja kati ya mazao ambayo yanasumbua sana, hususan ni wakati wa masika, na ikizingatiwa 2024 tuna mvua nyingi za El Nino ambazo zinanyesha kupita kiasi, zinasumbua sana. Sasa ni sumu zipi unapaswa kuwa nazo ili kukwepa hasara ya magonjwa, hasa magonjwa yanayosababishwa na fungus? Ambatana pamoja nami katika video hii ili tukakupe siri hiyo ya sumu zipi ambazo unapaswa kujipanga nazo ili ukwepe hasara za hapa na pale. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba wakati wa masika ni kipindi pekee ambacho kinasumbua sana wakulima wengi, hasa wakulima wa nyanya. Mmekuwa mkisumbuliwa na magonjwa mengi kama bacterial canker, late and early blight, powdery mildew, wilt. Mmekuwa mkisumbuliwa sana. Na siri kwa nini mnasumbuliwa sana na magonjwa wakati huu ni kwa sababu vimelea vile vya fungus vinakuwa kwa haraka kulingana na hali ya hewa ya wakati huu. Sasa ipo siri ambayo itakuwezesha, na siri yenyewe ni matumizi sahihi ya viuatilifu ambavyo kwa wakati huo vinafaa. Sasa mbele yako nina viuatilifu hapa. Hii inaitwa Polestar, ni fungicide, ni maalum kwa ajili ya ukungu. Lakini nina nyingine hapa, hii inaitwa Bengold na yenyewe ni kwa ajili ya ukungu. Sasa hizi sumu mbili zinafaa sana na unapaswa usizikose katika kipindi hiki cha masika. Kwa nini? Kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, katika kuchagua sumu, utumie sumu gani? Unachopaswa kufanya mkulima, inapaswa uangalie sumu hiyo inaua kwa mfumo gani. Naposema inaua kwa mfumo gani, namaanisha sumu zimetengenezwa katika mifumo tofauti tofauti. Ziko ambazo zinaua kwa contact, kwa maana ya kwamba kwa mguso, mpaka ipapigwe kwenye tatizo, ikigusa inatatua. Lakini iko ambayo inaua systemic, tunaita systemic mode of action. Systemic mode of action yenyewe inaua kupitia mfumo wa mmea. Sasa kipindi cha masika, jitahidi sana kuchagua sumu ambazo ni systemic mode of action. Hicho ni kigezo cha kwanza cha uchague sumu gani. Sasa sumu yetu tulionayo hii ya Bengold yenyewe ni systemic. Lakini kitu cha pili ambacho napendekeza dawa hii ni viambata vilivyomo ndani, na tutawaandalia video nyingine ambayo tutadadavua kiundani kuhusiana na mambo makubwa mawili kwenye hizi sumu. Hizi sumu zina majina mawili. Hapo juu unaona ni Bengold, lakini chini yake kuna majina mengine ambayo yana asilimia ndani yake. Hili jina la juu Bengold, ili tunaita ni trade name, ni jina la biashara. Hii ya chini tunaita ni active ingredient, ndio sumu ama ndio dawa yenyewe ambayo imo kwenye sumu hii. Kwa hiyo kuna mwingine ataita Bengold, kuna mwingine ataiita Master Kinga, mwingine ataiita Master Kutu. Ila unachopaswa kuangalia mkulima ni hizi ingredient hizi. Hii ndio sumu.
Kwa hiyo Bengold ina Cymoxanil, ina Mancozeb na ina copper oxychloride. Hivi viambata vyote vitatu ni viambata muhimu sana kwa kipindi cha masika kwa sababu vinasaidia kukinga na kutibu, lakini copper oxychloride ni muhimu zaidi kwa sababu inasaidia kukinga kupuputisha maua. Nyanya haipuputishi maua ukitumia sumu yenye copper oxychloride ndani yake. Kama tulivyoitazama Bengold na viambata vyake, tumesema ni sumu nzuri kwa sababu ina kopa ndani yake, na jitahidi sana katika sumu zako basi uwe na sumu ambayo at least ina kopa, na Bengold tunaipendekeza kwa sababu ina viambata vitatu ndani yake. Kwa hiyo Bengold tumesema ni sumu nzuri kwa kipindi cha masika kwa sababu kwanza ni systemic, inaua kupitia mfumo wa mmea, lakini pili viambata vyake vilivyopo ndani ina Cymoxanil, ina Mancozeb pamoja na copper oxychloride. Ni viambata muhimu, ni viambata vizuri kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa mengi mengi mengi, sio moja, ni mengi, inapambana na magonjwa mengi. Lakini tuna sumu ya pili hapa, hii ni Polestar. Polestar yenyewe ina viambata vikuu viwili, ina carbendazim pamoja na Mancozeb. Very important, mkulima usikose sumu yenye carbendazim ndani yake. Unajua kwa nini? Kwa sababu carbendazim ni kiambata mojawapo ambacho kinapambana na bacterial infection, magonjwa mengi ya bakteria. Kwa hiyo sumu nyingine nzuri ambayo hupaswi kuikosa ni Polestar. Na si lazima iwe Polestar kama nilivyokuambia, hili ni jina la biashara, lakini ambacho tunakiangalia ni active ingredient ama tunasema kiambato, ile sumu iliyoko ndani. Kwa hiyo hii yenyewe tumesema ina carbendazim pamoja na Mancozeb. Sasa carbendazim kazi yake kubwa inadili na magonjwa mengi ya fungus ambayo kwa mfano bacterial wilt, hii inapambana na hao bakteria ambao wanasababisha mnyauko. Lakini Fusarium wilt, carbendazim pia ni kiambata ambacho kinapambana na hiyo shida. Lakini Mancozeb ni kiambata ambacho kinatibu na kukinga magonjwa mbalimbali ya ukungu ama ya fungus yanayosababishwa na fungus. Kwa hiyo ukiwa na hii pia ni sumu nzuri ambayo itakusaidia iwapo kama katika eneo lako kuna shida ya wilt, basi kupitia carbendazim unaweza kuokoa. Kwa hiyo utapaswa kuwa na mbili ama tatu za aina tofauti tofauti, na hapo jitahidi viambata vitofautiane, sio majina ya tofautiane. Nimekwisha kukueleza kwamba kuna jina la biashara lakini kuna sumu iliyoko ndani. Kwa hiyo usije ukanunua majina ya biashara alafu kilichopo ndani kikawa kinafanana. Naomba unielewe hapo mkulima. Kuna jina la biashara lakini unakuta kilichopo ndani kinafanana. Kwa mfano hii Bengold ni product kutoka Benz Agrostar, wenyewe wanaita Bengold. Lakini kiambata hiki Cymoxanil Mancozeb utakikuta kwenye Master Kinga. Kwa hiyo unaweza ukasema nipe Bengold, nipe Master Kinga, ukafikiri umenunua dawa mbili, sumu mbili tofauti, kumbe umenunua sumu moja. Kwa hiyo uwe makini katika hilo. Hapo tumemaliza kwenye upande wa sumu za ukungu. Hicho ndicho ambacho unapaswa kukizingatia. Sumu nyingine ya msingi ambayo unapaswa kuwa nayo mkulima wa nyanya ni hii hapa. Inaitwa Snow Tiger. Snow Tiger. Hii ni product kutoka Positive International. Lakini tunatafuta nini kwenye Snow Tiger? Tunatafuta chloro, active ingredient yake ni chlorfenapyr. Chlorfenapyr na inadili na Tuta absoluta ama kantangaze. Wakulima wengi mnamfahamu huyo mdudu kama kantangaze. Na kantangaze kwa wakati wa masika hashamiri sana kama wakati wa kiangazi, lakini yupo. Kwa usipokuwa na sumu ambayo inaweza ikamdhibiti, utapata madhara ya nyanya zako kutobolewa kwa sehemu kubwa.
Kwa hiyo katika listi yako ya dawa, wewe mkulima unayeanza beginner farmer, nazungumza na wewe. Wewe ambaye bado una uzoefu katika kilimo, nazungumza na wewe. Katika listi ya sumu zako unazopaswa kuwa nazo, hakikisha haukosi sumu yenye kiambata cha kumwangamiza kantangaza. Mfano ni Snow Tiger. Kwa hiyo huu ni mfano, lakini ziko nyingi. Kuna zingine ambazo zina kiambata cha emamectin benzoate, nayo inamwangamiza. Viko viambata vingi ambavyo vinamwangamiza huyo mdudu. Kwa hiyo mfano wake ni huu. Kwa kama ni una urahisi wa kupata Snow Tiger sawa, kama ni Belt sawa, kama Wiltigo Plus, kama Spidex, ziko nyingi. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia ni kwamba inapaswa uwe na sumu ambayo inaweza kupambana na kantangaza. Lakini sumu nyingine ya msingi ambayo mkulima wa nyanya unapaswa kuwa nayo ni Punch. Punch. Kama kawaida hili ni jina la biashara, lakini iliyoko ndani ni abamectin. Kwa hiyo tafuta sumu yoyote ambayo ina abamectin ndani yake. Mfano ni hii Punch ama Bamic, ama Promectin, ziko nyingi ambazo zina abamectin ndani yake. Kwa nini tupate sumu ambayo ina abamectin ndani yake? Ni kwa sababu tunahitaji kudhibiti utitiri. Utitiri mwekundu, red spider mites. Red spider mites ni wadudu ambao ni sucking insect, wanasuck maji kutoka kwenye jani la nyanya. Kwa hiyo utajuaje umeingiliwa na utitiri mwekundu? Utakuta nyanya zako zinafanya leaf curling, majani yanajikunja. Ukichunguza nyuma ya hayo majani utagundua pana vidubwasha vyekundu vyekundu, ni vidogo sana, kuviona kwa macho ni ngumu, lakini ukiona huo wekundu wekundu, utando mwekundu wekundu, ndio wenyewe hao. Kwa hiyo wananyonya, nyanya inajikunja majani. Ikijikunja maana yake ni stress kwa mmea. Ikiupa mmea stress, maana yake ni kwamba itafanya flower abortion na itashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo lazima uzingatie pia kuwa na hiyo Punch. Lakini cha mwisho ni hii hapa, hii product. Hii ni foliar fertilizer ama mnasema booster, naita booster. Hii wakulima wengi mnazijua kama booster. Sisi Minja Kilimo, hii ni the best ambayo tunaitumia na inatufanyia vizuri. Unaweza ukaona ingredient zake na 24 ratio 24 ratio 18 plus TE. TE ni trace element, kwa hiyo ina trace element ndogo ndogo ndani yake. Hii 24 24 18 maana yake ni ratio ya NPK, ni ratio ya NPK iliyoko humu. Kwa hiyo hii ni booster nzuri ambayo pia unaweza ukaitumia katika kufanya shughuli zako hasa za kilimo cha nyanya. Kwa hiyo darasa letu la leo lilijikita kuonyesha au kukupa mwanga wa sumu zipi za lazima ambazo unapaswa kuanza nazo. Hatusemi hizi ndio umemaliza, hapana. Nyanya ni sawasawa na magonjwa ya mlipuko kwa binadamu. Huwezi kusema kwamba unakuwa na dawa maalum ambazo hizo unakuwa umemaliza. No. Kuna wakati magonjwa mengine yanalipuka ambayo hukuyategemea, lakini tunasema kwa kuanzia inapaswa uwe na hizi ambazo tumekueleza katika video hii. Ukifanikiwa kuwa na stoku ya sumu hizi, basi utafanya kilimo chako kwa uhakika. Na cha kufurahisha usichokijua ni kwamba sisi Minja Kilimo hatuna mkebe wa madawa mengi, hatuna mkorogo wa madawa mengi. Hizi tulizokuonyesha ndio sumu pekee ambazo tunazitumia, na nyanya hiyo unayoiona hapo ambayo pia imeanza na kuiva, nyingine na matunda madogo, tumeitunza kwa kutumia sumu hizi pekee. Hatuna sumu zingine zaidi ya hizi, ni hizi hapo pekee. Na tunachokifanya, tunafanya rotation kwenye kupiga hizi sumu. Kwa kama wiki hii nitapiga Bengold na Punch, basi wiki ijayo nitapiga Polystar na Punch. Na kiuchumi mkulima tukushauri, najua Minja Kilimo tunapenda mkulima ufanye uzalishe vizuri, lakini kwa gharama ya chini. Snow Tiger ni sumu ya gharama sana. Hii lita moja kwa Dodoma tunainua 70,000. Ukipunguziwa sana ni 50,000. Na ni lita moja unainua kwa 50,000. Sasa hebu imagine ukapiga kila wiki sumu ya 50,000, ni gharama. Kwa hiyo tunachokushauri, fanya scouting ya shamba lako kila wakati.
Usitumie hii sumu kila wakati kuipuliza kwa sababu itakutia hasara. Utakapoona dalili za maambukizi ya kantangaze, na kama hujaangalia video yangu ya mjue kantangaze, itafute video hiyo, mjue kantangaze. Ile video inaonyesha dalili zote, unajuaje umevamiwa na kantangaze. Kwa hiyo ukiwa na elimu sahihi ya kujua uvamizi wa kantangaze shambani kwako, itakusaidia wewe kupunguza gharama za kutumia sumu hii ya gharama pasipo sababu. Kwa hiyo Minja Kilimo tunapuliza pale tunapoona dalili ya kantangaze. Mara nyingi tunatumia punch. Kwa kila wiki kwenye mzunguko wetu punch ndio inayotumika kama sumu ya wadudu, lakini Snow Tiger tutaitumia pale ambapo tutaona dalili za kantangaze. Kwa mpaka hapo sina mengi sana. Ninaamini video hii imekuwa msaada kwako wewe mkulima unayeanza, wewe mzoefu ambaye ulikuwa unachanganya masumu mengi kwa wakati mmoja. Naamini sasa umepata uelewa, unaweza sasa ukafanya vizuri zaidi kupitia video hii. Na si vibaya ukatuambia kwenye comment ni nini ambacho umejifunza, ni nini ambacho umekifurahia kwenye video hii, kuna kipi ambacho umekipata au kuna jambo jipya ambalo umejifunza. Tuambie kwenye comment, na Minja Kilimo tuko active kuchat na wewe na kukupa msaada zaidi. Lakini kupitia namba yetu ya WhatsApp inayopita hapo, unaweza ukatuma swali lako, unaweza ukatutumia picha za nyanya zako kama kuna changamoto yoyote, na tutakupa msaada bure. Tunatoa msaada bure. Tumieni nafasi hii. Itafika wakati mtalipia consultation, ila kwa sasa tunafanya bure. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira.